Katika utekelezaji wa bajeti hapa, bajeti ya maendeleo ni bilioni, bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Kilimo ilikuwa katika mwaka huu wa fedha ni bilioni 569.97. Fedha zilizotolewa mpaka sasa hivi na serikali ni bilioni 470.75. Lakini fedha katika fedha hizo za devo bilioni 361.5 ni za umwagiliaji ambazo mpaka sasa hivi zilizotolewa ni bilioni 85 tu, sawa na asilimia 23. Sasa unaipataje asilimia 40, unaipataje bilioni 470 wakati fedha za umwagiliaji bilioni 361 ambazo ni sawa na asilimia 63 ya fedha za maendeleo zimetolewa asilimia 23 tu? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba fedha mpaka sasa hivi fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji imeshabadilishiwa matumizi zaidi ya bilioni 200. Na kama imebadilishiwa matumizi fedha za maendeleo, fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji zimebadilishiwa maendeleo, zimepelekwa wapi? Kwa idhini ya nani? Waziri ana uwezo wa kubadilisha fedha za maendeleo zilizoidhinishwa na hili bunge akazipeleka kwenye shughuli zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambiwe kwa umakini juu ya hizi takwimu zilivyokaa na waziri atakapokuja hapa ili tuweze kujua, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la utoaji wa mbolea ya ruzuku. Ukiangalia taarifa ilivyowasilishwa kwamba mpaka sasa hivi tayari mbolea tani 449,795 zimekwisha tolewa na wanufaikaji 801,000. Lakini ukienda kwenye ile jedwali alilosema jedwali la 8 lina takwimu nyingine. Mbolea iliyopokelewa na kusambazwa mpaka sasa hivi ni tani 342,729 badala ya hiyo 400. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana wa takwimu. Sasa hizi takwimu ni za kupika. Sasa kama zina uhalisia, kwa nini zinatofautiana ukurasa hadi ukurasa? La pili, kama tuliandikisha wakulima 3,050,000, wakulima walioenda kunufaika na mbolea ni 801,000 peke yake. Hao wakulima wengine 2,200,000 walipata wapi mbolea? Na kama tulijua kwamba mfumo huu wa utoaji wa mbolea ya ruzuku kwamba hatuwezi kuwafikia wakulima wote kwa pamoja, sasa kwa nini tulileta mfumo ambao unapelekea mbolea kuipata mpaka upitie mfumo wa ruzuku ya mbolea? Hawa wananchi wengine wamelimaje kama hawakufikiwa? Na kama tulikuwa na lengo la kusajili wakulima milioni kama tulikuwa na mpango wa kusajili wakulima milioni 7 na leo tumesajili milioni 3, hawa wakulima wengine wanaendeshaje kilimo chao? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto nyingi sana katika zoezi hili la utoaji wa mbolea ya ruzuku. Moja, mfumo wa mtandao wa mbolea za ruzuku uliokuwa ukitumika una changamoto nyingi. Moja, unaruhusu double scanning mpaka multiple scanning. Pili, mtambo huu unawezesha mtu hauwezi kuruhusu sub agent. Mfumo unachelewa kulefti na hivyo mkulima anaweza kadraw zaidi ya mara moja. Sasa kama una mfumo umeandaliwa wa namna hii, unaweza kwenda kufanya mpaka double scanning. Waharamia wengine wa kimtandao wanaweza kuiba fedha yoyote ile wanayotaka kwenye huu mfumo. Sasa kama wizara inaandaaje mfumo na kuuleta kwa wananchi wenye changamoto za aina namna hii? Mfumo ambao unaweza ukaiba fedha za nchi tukaenda kulipa mbolea hewa, unawezaje kuingia mfumo huo? Sitaki kuamini kwamba serikali mtandao kwa maana ya IGA kwamba hawana uwezo wa kuwasimamia Wizara ya Kilimo, lakini nataka kuamini kwamba Wizara ya Kilimo walianzisha mfumo huu wa utoaji wa mbolea ya ruzuku bila kuwashirikisha IGA, na yawezekana kabisa hawana clearance ya IGA. Na kama kuendesha mfumo bila kupata clearance ya IGA ni kosa kisheria, na matatizo yake yanaenda kuzalisha matatizo makubwa ya hujumu uchumi. Sasa wizara inauweza namna gani? Kwanza huyu venda alipatikanaje? Huyu venda aliyetengeneza huu mfumo alipatikanaje? Alipitia zile procedures zinazotakiwa au alipatikana kwa kuteuliwa tu?
Lakini la pili, huu mfumo uliwezaje kuingia kwenye operation bila kupata clearance ya IGA na tukawa na mfumo ambao una matatizo namna hii? Umepeleka matatizo makubwa kwa wakulima wetu. Wakulima wetu huku wanaambiwa mbolea ipo, tunaambiwa mbolea ipo, lakini mbolea hawakupata wakulima wetu. Wakulima wameteseka kupata mbolea, wengine wamefia kwenye foleni, mbolea zingine zimeibiwa, wameenda hawa mawakala 721 wamekuja kuambiwa kwamba tunawafutia leseni kwa sababu eti kwamba wamefanya double scanning. Sasa double scanning unawezaje kuifanya katika mfumo proper? Unaweza kufanya double scanning kwenye mfumo proper, alafu unamwambia nimekufutia leseni, alafu unamwambia jieleze kwa nini sikufutia leseni, wakati umeshamfutia tayari. Sheria inakwambia toa notice ndio mfukuze. Huu mkanganyiko huu wa kuvunja sheria za nchi unaruhusiwaje kufanyika kwenye taifa letu? Lakini bei elekezi, Wizara ilianza na bei elekezi ambayo haikufanyiwa uhakiki, hawakuhakiki bei elekezi inayotolewa kwa ununuzi wa mbolea na kusambaza mbolea. Matokeo yake tumeenda kuwauzia wakulima kwa bei kubwa ambayo haina sababu yoyote, kwa matamko tu ya wafanyabiashara. Wizara haikufanya uhakiki wa bei ya mbolea katika viwanda na katika masoko. TFRA haikufanya uhakiki huo. Matokeo yake leo mbolea yetu ilipofika Machi, baada ya kugundua kwamba sasa soko mahitaji ya mbolea yameshuka, yameisha nchini, yamepungua sana nchini. Ilipofika Machi, TFRA inatoa bei elekezi ya 72,911 kwa mfuko wa urea wa kilo 50 kutoka 116,650. Baada ya kuona mahitaji sasa hayapo, wanashusha bei na price haiwezi ikashuka kama jiwe. Price volatility na price elasticity haiwezi kuruhusu mshuko wa namna hiyo. Maanake ni kwamba hapakuwa na usimamizi mzuri kwenye bei. Matokeo yake pamoja na kutoa bei ya ruzuku, lakini ukweli ni kwamba tumeenda kutoa ruzuku kwenye bei feki. Sasa ukitoa ruzuku kwenye bei feki huwezi kupata value for money. Tumewachangia wananchi kulipia, tumetumia billions of money za fedha za Watanzania kwa bei ambazo hazina uhakiki, kwa bei ambazo hazina ukweli. Matokeo yake tumepoteza fedha nyingi na hatuambiwi bei mpaka sasa hivi wakandarasi wanadai shilingi ngapi, mpaka sasa hivi tumetumia shilingi ngapi kwa ajili ya ruzuku ya mbolea, na kwa nini tunafichwa vitabu vyote havizungumzi gharama ya mbolea mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi Tanzania tumelipa.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mchango wako na